Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka bi fatihiyati al-fatih al-fath at-tam wa bi khatimiyati al-khatim husn al-khitam. Alhamdulillah, ningependa katika dakika hizi chache kujipatia mimi nafsi yangu nasaha na ndugu yangu ambaye kwamba watazama video kama hii. Nasaha ambayo kwamba nataka kukupatia ndugu yangu Muislamu kuwa maisha yako utakavyoishi, usiwahi kujiona kuwa wewe nafsi yako uko bora zaidi ama una fadhila zaidi juu ya mwenzako Muislamu, bali si Muislamu peke yake, hata maadamu mwingine. Muislamu atakaniwa aishi kwa maisha ya kuona kuwa yeye, yani mwenzake ni bora kuliko yeye. Na pindi nafsi yako, kwa sababu nafsi kwa wingi inaweza kukuamrisha, kukughuri, kukuonyesha mara nyingine kwa wewe ni bora kuliko mwenzako. Pindi utakapokuja kuhisi pengine nafsi ya kuambia kwa wewe ni bora kuliko mwenzako, ama kwa umejiona kwa wewe pengine umemfanyia kheri fulani, pengine umemzidi elimu, pengine umemzidi ibada, pengine umempa fadhila ya pesa fulani, ukajiona kuwa wewe ni bora kuliko yeye, basi fikiria mambo mawili. Fikiria mwanzo huko ulipotoka na fikiria mwisho unapokwenda. Fikiria kama ni pengine umemzidi ibada, kumbuka kama huko nyuma ulikuwa pengine ibada yako ni chache, Mungu akakupatia neema kwa sasa ukawa watekeleza ibada kama ile. Ama kama umemzidi elimu, kumbuka nyuma ulikuwa hujui, huna ukijuacho, hivi sasa umekuwa umepata maarifa, wajua. Jua kuwa Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye amekutoa wewe katika umafukara ukapata pesa, ama katika ujahili ukapata elimu, sasa yule ambaye kwamba wamuona wewe ni bora kuliko yeye, pia Allah Subhanahu wa Ta'ala aweza kumgeuza hali yake ikawa na yeye akawa akapata pesa pengine akakuzidi na wewe, akapata elimu pengine akakuzidi na wewe. Na pia fikiria mwisho unapokwenda, wangapi ambao kwamba walikuwa hali kama uko wewe sasa, pengine kwa ilmu ama kwa mali ama kwa ibada nyingi, mwisho wao walikwisha kufa, waliondokewa duniani hapa, ili hali wakiwa pengine hawana ibada, pengine hata hawana imani, waliyadhu billah min dhalik. Au mwisho wao waliondoka duniani ili hali ni maskini fukara, ama waliondoka duniani ili hali elimu yao ilikuwa ni hoja juu yao, haikuwa faa wao. Kwa hivyo kumbuka mambo haya mawili, unapojiona nafsi yako ya kuambia kwa wewe ni bora kuliko mwenzako, kumbuka ulipotoka na kumbuka huko mwisho, yani al-umur bi khawatimiha, huko unapokwenda hujui mwisho utakuwa vipi. Bali tuambiwa na ulama wetu, hata kafiri usimdharau, madamu yuko hai, hujui atakufa, pengine atakufa kwa Uislamu. Wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi na imani yetu, lakini hujui utakufa vipi. Kwa hivyo usidharau yoyote, usiwahi kujiona kwa nafsi yako wewe una fadhila ama una khairi zaidi kwa mwenzako wewe. Na mafunzo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wala tamnun tastakthir, kwa asifanye minna. Minna ni kuwa wewe wampatia mwenzako kitu kisha baada pale waona kama kile ulompatia ni kingi, huku ukieleza nimempa fulani kadha na kadha na kadha. Kwa hivyo hii yote ni nasaha kwangu mimi na wewe mwenzangu, kuwa usiwahi kujiona kuwa wewe ni bora kuliko mwenzako. Na lao pengine mwenzako atakukosea, mwenzako atakufanyia mabaya, mwenzako atakufanya nini, kuwa ni mwenye kutaka udhuru, lakini kutaka udhuru kwa mwenzako, lakini nafsi yako wewe daima usipe udhuru. Unanake tunaposema kuwa ufikiria mwisho wa mambo ulipotoka, nafsi za kuambia lakini hivi lakini hivi, ile udhuru mwenzako mpatie, lakini wewe katika nafsi yako usipatie tawil nyingi, usipatie excuse nyingi. Jiambie kuwa la, mimi natoka mahali pabaya, ama huko ninapokwenda hujui itakuwa vipi. Usifanye tawilat ukasema Mungu atanihifadhi mwisho wangu. Jipatie daima wewe katika nafsi yako, jibanie excuses. Lakini wenzako wanapokuja kukosea ama wanapofanya vipimo kwa wenzako Waislamu ama damu wenzako, wapatie excuse pana. Yani tunavyofundishwa katika dini yetu kufanya iltimasul udhr, kutafuta excuse kwa wenzako. Mtume atufundisha katika hadithi kuwa iltamis li akhika 70 udhran, mtafutie mwenzako excuse mpaka 70. Na 70 si maana yake zio 70, maana yake ni kuonyesha wingi, hata zaidi ya 70. 70 katika Kiarabu hutumika kwa kuonyesha wingi. Kwa hivyo na bila shaka si rahisi wewe ukiwa utafuta mwenzako udhuru ya kwanza ya pili mpaka utafuta 70. Bila shaka ukianza kutafuta ya kwanza, pengine alikuwa mgonjwa, pengine alikuwa hivi, pengine hajapata kumfundisha, pengine alikuwa asikia hivi. Bila shaka utafika mahali utampatia udhuru, utakuwa wewe huwezi tena kumlaumu yule mwenzako. Kama alivyosema shair Ahmad Shauqi rahimahullah ta'ala, sema: Ruziqta akrama ma fi nnasi min khuluqin idha ruziqta iltimasa aludhri fi shiyami, yani wewe utakuwa mtu ambaye kwamba amepatiwa tabia ya kutafutia wenzake udhuru, excuse, basi mtu kama huyo amepawa tabia bora sana katika tabia waliopatiwa watu. Katika tabia bora mtu kupawa ni tabia yeye kupatia wenzake excuse. Usitafutie wenzako ni lawama kila saa. Wewe kila ukimwona mwenzako kwenye makosa tafutie udhuru, kuwa na husnul dhann, kuwa na excuse. Lakini wewe nafsi yako unapofanya kosa usijipatie excuse. Na kwa nasaha kama hii chache ambayo tumeitoa, tutamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie mzungumzaji awe la kwanza kuitekeleza, na wasikilizaji Allah Subhanahu wa Ta'ala apate tawfiki sote kuifuata nasiha kama hii, kuwa tusijione nafsi zetu ni bora kuliko wenzetu, na tuwe ni wenye kupeana udhuru kuanzia nyumbani, katika nyumba ya ndoa, baba na mzazi, mama, ndugu, tuwe ni wenye katika maisha ya kupeana udhuru, tusiwe katika maisha ya kutafutiana makosa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.